Sitaishi tena.
Sadaka yake iko wapi? Si bora ufe sasa hivi? Tutangaze kifo au ako? Nchiru, uko tayari kuokoka au ufe
Bora nife.
kuliko kuokoka? Nimesikia nyie mnamuombea toba. Biblia inasema dhambi zote mwanadamu atasamehewa isipokuwa kukufuru Roho Mtakatifu. Sasa huyu hamtaki Yesu, anataka afe. Uchawi, agano aliloweka ni kubwa. Nguvu ya Freemason ni hatari. Uko kwenye kitengo gani? Uchawi gani wa Freemason?
Huo uchawi umechanganyikana sana, wa Mbulu, wa Mtwara, watu nilienda kununua.
Wa nini?
Wa Mtwara nilikuwa navaa Mtwara wa Songea huko, nimechanganya kila mahali.
Ulikuwa unakaa Mtwara. Umechanganya kila mahali. Hebu niambie,
Mimi mpaka napaa.
mpaka unapaa.
Ha?
Hey, wachawi wanaopaa. Sema piga kwa jina la Yesu. Unapaa, ukipaa unapaa.
Napaa. Eh.
Unapaa na ungo.
Napaa mimi.
Walokole unawaroga.
Walokole?
Hey.
Walokole, kuna walokole au ni makanisa machache. Kwanza mimi niko kanisa la Pentekoste, lakini mimi pale naloga.
Yesu wangu. Uko Pentekoste.
Eh.
Lakini unawaroga.
Eh, wazimike tu, wanalala tu.
Wanalala. Eh.
Tena amenipa uzee wa kanisa. Niko kule mbele.
Eh?
Eh.
Wewe ni mzee wa kanisa?
Nafundisha.
Unafundisha?
Eh.
Apiga. Piga wazee wa kanisa wachawi. Masia. Eh.
Nafundisha.
Na mchungaji wako umemroga?
Mchungaji nimeshamsokota hivi kama mchungaji.
Nani? Eh?
Hana kitu iko hivi.
Mchungaji umemsokota?
Aha.
Eh, jamani, leo hata tujue siri. Watu wanajificha makanisani na kufundisha wanafundisha. Unawezekanaje ukafundishwa na mchawi? Ndio maana nakwambia unahitaji macho ya kuona. Sasa wewe Nchilo, kule Kikatiti wengine umewaroga. Watu wengine umewaroga.
Sijaloga mtu Ikatiti.
Kwa hiyo unatumia uchawi wa nini? Wa macho au uchawi wa nini? Kwa sababu umesema
Nao askari, kutumia askari.
eh?
Eh.
Una maaskari?
Eh, nao askari wa maji.
Una askari wa una?
Askari ya maji.
Una askari? Ana askari ya akikupiga una bahati. Nakushika. Kwa hiyo huo uchawi uliurithi au uliununua? Jamani, tujua siri nyingi eh?
Mwingine ni mama yangu alikuwa ananipeleka kwa waganga.
Mama yako na yeye alikuwa mchawi.
Eh, mzazi. Eh, kwa hiyo nilijifunza.
Ulijifunza kutoka kwa mama yako.
Eh.
Mama yako alikuwa anaitwa nani?
Anaitwa Fatuma.
Fatuma. Oh. Miaka 28 nyuma leo. Leo ndo unajua kwamba wachawi wanafunga. Sasa siachii. Nahitaji huyu mama nimfungue. Umesema nikimfungua unafanya nini? Unakufa. Iko nafasi moja imebaki. Ukiokoka inakuwaje? Watakufanyaje kwenye ufalme wako? Kwenye ufalme wako watakufanyaje ukiokoka?
Kuokoka?
Ukiokoka?
Kuokoka sijui.
Uwezi. Ukiokoka unamfanyaje?
Maana nimefanya madhambi mengi sana.
Amefanya madhambi mengi sana, maana yake ameua sana. Mpaka anaenda mchungaji umemsokota.
Yaani dhambi zangu mimi zilishatangulia mbinguni.
Dhambi zake? Dhambi zake zimetangulia mbinguni. Mungu turehemu. Inawezekana angalia, huyu ni baba yuko ndani anaroga mtoto, anaroga mama na anajificha kwenye kanisa la walokole na anapewa na